Na niuliza babu yangu siku moja, wamjua lumbwi weye? Nikamwambia namjua. Akasema babu kwamba lumbwi huyu anajibadilisha badilisha rangi kila endapo. Nikamwambia ni kweli. Akasema babu yangu kwamba lumbwi anapokuwa kwenye mazingira kijani atageuza ngozi yake awe kijani. Atakapokuwa kwenye mazingira meusi atajigeuza awe mweusi ili aweze kuishi, maana binadamu si wema. Sasa lumbwi huyu mwendo wake ni wa polepole, anakwenda ni kama hataki, lakini ndio anazidi kupiga hatua. Lumbwi huyu anakula wadudu walio hai na wenye kurukaruka, na yeye pia anapata riziki yake. Akilala njaa basi iwe ni kwa bahati mbaya tu. Halafu kuna mjusi. Wajusi wapo aina mbili, mjusi wa kawaida na mjusi kafiri. Mwingine rangi yake ya maziwa na mwingine ana rangi nyeusi. Mjusi huyu yeye anaweza kudandia kwenye dari akakaa upside down hivi, lakini haanguki. Na yeye pia kama vile lumbwi anakula vijidudu vilivyo hai na vinavyorukaruka. Utamuona akirukia mbu, mara buibui, anamnasa na ulimi wake alafu anameza. Pia kuna kenge ama jina jingine balabala, la pili hatulitaji. Kichwa chake rangi ya manjano, lakini mwili wake rangi ya kijani. Penda sana kuishi kwenye vichuguu, mapango ya mawe na mashimo mengine na hata juu ya miti. Tabia moja alionayo huyu mburukenge au balabala ni kwamba yeye ni mwoga sana. Ukimshtua tu kidogo, huyo mbio ameshaingia pangoni kujificha. Akifika huko ndani wauliza wenzake kuna nini huko nje, ni hali yeye ndiye aliyetoka nje. Sasa katika viumbe vyote vitatu vinapata riziki zao kwa kutumia ndimi. Havina mbawa na wala havitumii vikumbo wala havishiki rungu, panga wala bunduki. Vinakula kwa ndimi zao. Sembuse wewe mwanadamu, ya tafakari hayo.